Maisha kaka
Kamwenu nogage.
ndimo.
Ale ale ale. Madam unakiweza weza, unajua Kihehe sio kigumu kivile kama watu wanavyosema. Sisi Wahehe unajua ni wazalendo sana katika taifa hili, na kilugha tuna kibonda na Kihehe miaka ya karibuni kitakuja kugeuzwa kuwa lugha ya taifa. Kwa sababu sio kujibalagu, yani Kihehe kinata, unajua hata Ulanzi yule mbunge ambao alikuwaga mkoa wa Iringa yule alitaka kugeuza Ulanzi kuwa ni kinywaji cha taifa. Kwa hiyo hata kilugha chetu cha Kihehe siku za usoni huko kitakuja kubadilika kuwa lugha ya taifa, kwa sababu sasa mjua Mkwawa ni nani, hata mzungu mwenyewe anamjua Mkwawa ni nani.
Hii hapa nini? Calculator vipi?
Bwana, hesabu kama kawaida yetu sisi tunaendelea kudunda dunda hapa. Na hizi hesabu mpaka sasa hapa naona zimeshaenea. Kwa hiyo sasa tuwaulize watoto wa Mudi, hesabu tuendelee ama tuache? Maana watoto wa Mudi watoto wa Mudi bwana walikuwa wanasema Yanga sijui wanapiga hesabu, si calculator zimeisha.
Itakuja ngapi?
Unajua maishani hapa lazima upige mahesabu ili mambo yako yaende sawa. Maana alikuwa anasema sisi tunapiga mahesabu ya Al Hilal dhidi yetu, sisi tunapiga mahesabu dhidi ya nani?
Ni tukio haki.
Sisi bwana tuliwaambia sisi calculator zetu lazima ziende mjini, na hisi mpaka hapa calculator zetu zimeshafanya kazi vizuri, kwa sababu mpaka hapa tunakwenda kucheza dhidi ya Al Hilal. Walikuwa wanasema hatuwezi kutoka kwa Al Hilal, tukawagongea tukamwambia naenda na kufa Al Hilal pale, tunakuwa tuna pointi zetu 7, tunabakiza pointi moja, tumkute nani yule? Tumkute MC Alger. Sasa katika pointi moja hiyo nahisi bado pointi moja, kipindi hicho nina mchezo wangu Kibondani, alafu Kibindoni wenyewe sasa mchezaji wangu wa mwisho, mchezo wa mwisho siku ya Jumamosi ni yule yule aliyenijeruhi, lakini sikufa. Nimeoshwa hospitalini, risasi imetolewa. I'm coming. Adui wangu tena huyu unakwenda kukutana naye Benjamin Mkapa. Nima hivi bwana, niko na babu na bibi hapa. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi, maana anasemaga napiga sana panja, wanatakaga kunitupia ukinyemba, lakini hapa amefua dafu. Hii inaita jacket waterproof. Wakinipiga mimi na bumps tunarudi huko kwa watoto wa Mudi. Ndio maana nikutaga mimi na panchi hawanirogi watoto wa Mudi. Wanaanzaje kwa mfano? Mimi mtu wa Vanu, mtu kutoka Iringa, kichwa cha mkoa hiki. Nimetoka kwenye kijiji kilichoungua shoko kabaki mpini. Yaani ukisikia kwamba chuma cha pua mwamba huyu hapa. Bwana, lazima mimi nijikoki bwana. Unajua dunia yenyewe ishaisha hiyo. Sasa watoto wa Mudi wale.
Watoto wa Mudi nimeona wamefungiwa bwana kuingiza mashabiki.
Kwanza pongezi sana kwenye chama cha mpira miguu CAF. Na mimi CAF ningewashangaa. Haiwezekani mmekutwa wote na mangozi ya ng'ombe, wote mnaonekana wezi. Si ndio hivyo sheria inasema hivyo. Inasema mkutwa na ngozi wote wezi. Sasa haiwezekani yule Mwarabu along'oana wote maana wale walisaidiana kung'oana viti. Viti 8,000 viling'olewa pale. Sasa tukaona yule Mwarabu amepewa adhabu peke yake. Tumeona mechi ya kwanza kacheza bila mashabiki, mechi ya pili kacheza bila mashabiki, mtoto wa Mudi kajaza mashabiki. Nikasema wey, this is a CAF. Kwa nini amfungina mtoto wa Mudi? Sasa madam media waga zinasaidia saidia, tumepaza paza sauti CAF kakaona ili tusionekane na sisi watoto wa Mudi. Ngoja nao walilungwe. Bwana mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kupitia kundi langu la Wanyalugenge Star Group, kwa taarifa nilizozipata za ndani na za nje, mtoto wa Mudi kafungiwa. Kwa hiyo kwenye mechi ya Jumamosi anakwenda kucheza kama makiwa Jumapili kwetu sisi kwa na ndio maana nilisema kuelekea mechi ya Jumamosi, wananchi wote na nani waandishi wa habari njooni kwa kujinafasi, ila kuelekea mechi ya Jumapili vaeni elementi za bodaboda, vinginevyo mnaenda kutushwa na kifurufumbi cha mawe ama mnakwenda kutushwa viti kwa maana nyingine. Sasa madamu limefungiwa, kwa hiyo viti vitakuwa kweli na mimi maana mtoto wa Mudi kama kweli angeruhusiwa kwenda Benjamin Mkapa Jumapili, vilikuwa vinanguliwa vitu vingine pale.
Lakini walikuwa wanataka kucheza bila pressure maana tayari wameshafuzu.
Kwa kanuni yule mtoto wa Mudi hajafunzwa kwenye swala la mpira miguu, kafuzu kikanuni. Niulize kivipi kikanuni? Ehe. Mpaka sasa hivi calculator yangu inasema mtoto wa Mudi ana pointi zake 10, wale nani wale Constantino na pointi zake 12, huyo tunaachana naye kashapita. Alafu wale vibonde wale pombe ya ngomani hawana pointi wale. Lile kama hawajavila wageni kila mmoja anajikalia tu, hawana hata pointi wale. Sasa kwenye mechi ya mwisho wale Waarabu vibonde waenda kucheza na MC na Bravos, ndio hivyo. Sasa Bravos hapa na uhakika anakwenda kushinda goli 7. Unaona, akishashinda analingana na mtoto wa Mudi magoli. Anakuja kulingana na pointi 3 wote 10 10.
Hata akishinda magoli 80 aendi.
Si ndio hiyo nimekuambia mtoto wa Mudi anapita kikanuni, kwa sababu mpaka sasa hivi kanuni zinasema mechi ya kwanza walivyocheza hapa na mtoto wa Mudi, si mtoto wa Mudi ilishindaga sijui ilikuwaje kuwaje sijui. Sasa kwenye mechi ya kule kinachomkosta hapa Bravos kwamba ameruhusu goli nyumbani. Kama unavyoona nani, sheria za CAF zinasema ukiruhusu goli la nyumbani ina maana unahesabu magoli yeye. Yaani moja lakini anahesabiwa mawili. Unaona bana? Kwani hata sisi msimu uliopita tulioga kwa kanuni hivyo hivyo ya magoli. Tumeruhusu magoli mengi hapa tukaenda tukamkanda goli tukatolewa kwa kanuni. Kwa hiyo hata hapa Bravos kinachomkwamisha hapa kwamba karuhusu goli nyumbani kwake, lakini kama CAF leo hii watasema sheria hii waifute ya kuwa na goli la ugenini, huenda kaangalia kipoindi. Haki ya Mungu walai kupitia TV3 nikiwa kama rais wa Tanzania, Constantino anakuja na mdunda mtoto wa Mudi hapa. Mtoto wa Mudi anabaki na pointi 10 zile zile. Bravos kule anashinda kule, anakuwa na pointi 10 na migoli kama yote. Mtoto wa Mudi gudu yule maana mgudu wa mbea. Kwa hiyo mimi nimekwambia hizi sheria za CAF sometimes zinatukaba. Naomba wazifute afu tuone.
Mudi, Alja mnaenda kuwadufua.
Msalija atajuta atakuja kukanyaga kwenye ardhi ya Tanzania, uwanja Benjamin Mkapa, kile kinaitwa kisima cha burudani, naye mwenyewe anakuja kuonja joto ajewe. Nimemwomba yule nani alokataga gari letu hapa uwanja ndege, nani yule TP Mazembe Mzembe, alokataa gari akakubali uwanja, yaani anakataa kukaa sebuleni anakubali kuingia chumbani. Unaona nilivyomdufua pale. Tukaenda kwa timu ambayo walikuwa wanasema sijui ni Al Hilal, sijui afungwi, sijui Benge ni professional kwenye michuano ya kimataifa na ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa haijapoteza mchezo. Unaona nilivyocheki kwenda kumfanya, nimemgaragaza kule kwa, nimempelekea moto, nimempigia pilau Yanga. Nimekwambia hivi mpaka kavua kofia kaona inabana, itaka kuvua mpaka miwani, kwa sababu magoli yale mpaka sasa hivi hata kwa takwimu za CAF magoli yale yako mawili. Hata CAF anakuambia michuano ya kimataifa tangaze kutimua vumbi ligi ya mabingwa mpaka kwa kina Fernandes, magoli kwenye ligi ya mabingwa yako mawili tu, la Yanga ambao ni Mzize dhidi ya TP Mazembe na la Aziz Ki Blockbuster One Mizel dhidi ya nani wale Al Hilal. Kwa magoli yako, lakini kwa watoto wa Mudi magoli yale papatu papatu tunaona kashona kijola kule, na ndio maana hata jana wakati anateremka pale kwa kimya, kulikuwa mna hata watu kama hivi.
Usiku sana watu wamelala.
Wow. Nimekwambia wameshindwa kuja kutokana mtu kashona kijola. Wewe unakuja kumpokea mtu kashona kijola cha nini sasa kijola?
Wewe saa 9 usiku ungekuja mashabiki.
Mbona mimi mbona kipindi kile Yanga walikuwa wanateremka hapa saa 8 saa 9 alfajiri tulikuwa tunakuja hapa kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa tunapiga pira uinome pira Yanga. Unajua timu inayoshinda magoli ambayo unaona hayana umbambamba ya papato papato lazima uje kuwapokea mabingwa. Haya wewe kijola kile unakujaje hapa? Na ndio maana nasikia hata jana hapa nasikia maaskari walikuwa wanakataza kufanya interview. Lazima akataze mtoto akufikia afanye interview na papato papato. Nimekuwa sio kuchimba mtoto Mudi hana timu. Nimekwambia.
Amekataa kufanya interview.
Nani watoto Mudi? Mimi nimeingia mtandaoni nasikia hata wana maaskari hapa amekataza mna kupiga. Angalia leo wananchi tunavyojinafasi kwa sababu tupo sisi wenye nchi. Angalia kwa sasa wewe maguo mekundu alajulike. Wewe nchi yetu ina bendera nyekundu sisi. Angalia tunavyojinafasi sasa. Nimekwambia hivi kupitia TV3. Kwanza niwapongeze. Kwanza napongeza kwa Kiingereza. Very good, very good, very good. CAF. Yeah. Very good, very much, very much, very much.
Bwana, shukrani sana.